Kaju. Mzee Kaju. Mzee Kaju. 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 Mzee. Mzee. Mzee.
Wewe bwana mdogo hapa hivi, unajua kama ningechomoa hii ngumi ya huku sasa hivi una hali gani? Kama ningechomoa hii ngumi ya huku, unajua una hali gani? Watu wengine sisi tuko kwenye meditation, sio kajua labda tumekaa kifarafara, tuko kwenye meditation. Alafu mimi usipende kunishtua hivyo, hujui cheo changu,
Eh.
naweza nikakuali mi komando, mi komando, mimi komando, mimi zamani jeshini mimi walikuwa na nikisema napumzika, jeshi lote linatulia, wanaona kabisa Tanzania imelala. Umeona tena?
Eh?
Umeona tena?
Anamwangalia komando, ila tuache hayo. Sawa. Mimi hapo kuna vitu nimekaa hapa
Wewe unadharau, unadharau, ila
sija kudharau. Mzee Kaju, sija kudharau. Si komando? Sawa.
ona wewe tunapingana, wewe yaani unanionaje kwamba siwezi kuwa komando?
Awe ni komando, sawa. Na samani komando. Kuna vitu sivielewi siku hizi vinavyoendaenda.
Vitu gani?
Kuna mambo haya, watu wanatekana, watu wanapotea, sijui mara mtu watu hawajulikani, yani unakuta mtu katekwa afu watu hawajulikani. Hivi ikoje? Ikoje mzee wangu?
Unanitega?
Hapana.
Nakuuliza, unanitega? Nakuuliza, unanitega?
Hapana mzee wangu.
Ila
Anitaka kufahamu tu.
umetumwa na nani?
Hakuna aliyenituma, ila nilitaka kufahamu kwa sababu nyinyi mnajua wenyewe watu wazima mnafahamu vitu.
Sio mtu mzima, mi komando.
Sawa. Nyinyi makomando tena mnaweza mkawa mnajua vitu zaidi.
Okay, listen. Nyinyi vijana mkikaa mitaani mnaongopeana, mnaongopeana sana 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 sana.
Kwa nini?
Mnachoongopeana, mnapenda stori za kuvuka rumors. Kitu kibaya sana, kitu kibaya. Wewe unazungumzia mambo ya kutekwa tekwa, katekwa nani?
So wanatekwa vijana.
Nani?
Vijana
Kama
kwa mfano kina Roma walivyotekwa.
haya, bye, baadaye. Taifa la kesho ni baba, ngoja nikwambie, ukimzungumzia Ibrahim Musa maarufu kama Roma Mkatoliki, kwa sisi makomando, Roma akutekwa. Utekaji ni neno gumu sana. Utekaji ni neno gumu sana. Roma ama Ibrahim Musa, kuna mtu huenda anachukia kwa vitu vyake binafsi yanayozungumzwa na bwana Ibrahimu, akatengeneza ujinga wake na wapuuzi wenzie, wakamchukua bwana yule wakampeleka sehemu wakamwadhibu alivyo. Si utekaji. Unapokuja kitaifa ukazungumza mambo ya utekaji, mambo ya utekaji, unajua taifa linaenda kuangamia. Unapozungumza mambo ya kutekana tekana, hapo sasa ndo watu wataingia polini. Kuna nchi ambazo hazipatani na sisi zitakuja kutoa msaada kwa watu walioingia polini, watakuja kupindua nchi. Hiyo nimekupa kiintelijensia, sawa sawa. Lakini Kitu ambacho tutakiwa tujiulize, mpaka mimi natamani niingie kazini. Natamani niingie kazini. Nawaza hivi vitu vinavyoendelea, polisi hawaoni?
Sasa hicho ndo kitu pekee ambacho mimi nataka kukifahamu.
Ndio maana nakwambia hivi, hivi vitu vina mitego na mitego yake ikoje? Kuna uwezekano, unajua muuni hawezi kubadilika. Muuni ni muuni tu, hawezi kubadilika. Muuni anaweza akawa mtoto muuni, kijana muuni, mtu mzima muuni, mpaka anazeeka ni muuni.
Si kama wewe.
Mi komando
Ah, sawa, tuendelee.
na nikosea adabu. Nakupa darasa kubwa, unaongea mambo ya kipumbavu na nikosea sana adabu.
Ah, samahani, samahani.
Sawa, nikikwambia muuni hawezi kubadilika kwa sababu unajua serikalini ni sehemu ya kuenda kupeleka maendeleo, mabadiliko kwa wananchi, sio sehemu ya kunufaisha tumbo lako. Kwa kuna watu wanaweza wakaamini ile sehemu hawatakiwi kuondoka, wanajiona malaika, wanajiona hawakosei, sio, unanielewa? Kumbe wanakosea, na kama unakosea unatakiwa utoke, ubadilishane na watu, kwa sababu we ni binadamu kama binadamu wengine. Huenda mara ya kwanza tulikuamini na uwezo wako wa kufanya kazi ulikuwa mzuri, lakini kadri ulivyokutana na madaraka, huenda madaraka uliopewa ni makubwa ambayo huyawezi. Ndio pale sisi tunataka utoke umpishe mwingine ili tuone ufanyaji wake wa kazi ukoje, sio?
Sasa kuna sheria na viongozi wa juu
Unanielewa? Ndio maana nasemaje, kuna uwezekano hivi vitu vimewekewa gadi na watu,
ambao wapo ndani ya
ila sasa hao watu usiseme wako ndani yao, wanaweza kawa nje ya mfumo. Hauwezi ukamuumiza mtu siku, yani tusiamini mara zote mfumo unaweza ukamuumiza mtu. Kuna wengine wako nje ya mfumo wanaumiza watu ndani ya mfumo. Nakupa tekniki ya maisha iko hivi, nina uwezo mimi nikiwa nalitaka la kwangu, kwa sababu mimi si namba A, sio namba A, lakini plani yangu ni B, sawa? Ili nionekane naumiza, ili nionekane nafanyaje, lazima nitengeneze visa visanga vingi kwa namba A ili B ije kwa bana. Mimi hizi story za kuongea bana, yaani mimi hizi story nikiongea hivi nahisi kabisa tutagombana na watu, utagombana na watu.
wakugombana naye hakuna.
Unajua bwana, asikwambie mtu anasema hii kutekwa tekwa hii kutekwa tekwa bwana, hii asi wewe ona tu kwa watu. Akitekwa siku baba yako au mama yako au siku katekwa mwanao kafa, ndo utajua kutekwa na mastaki. Mimi hizi story.
Ah, yani mimi kitu kinacho
Mimi kwanza mwenzio hata sio komando. Mimi sio komando.
awe komando, wewe komando
Mimi sio komando. Mimi mwenzio zamani nilikuwa mpishi.
jeshini,
Mimi sio jeshini. Mimi nilikuwa nje ya jeshi ndio nilikuwa napika.
lakini sio mbaya, si maeneo ya jeshini ndiyo bado mwanajeshi.
Nje. Mimi sio mwanajeshi. Sio kabisa.
Awe mwanajeshi. Sasa kuna kitu bado hapa kijakasa, hatumalizie tu, kwani hapa kuna mtu anatuona au anatusikia?
Wewe ni watoto sasa hivi mkojo, unajua wewe unaweza ukawa wewe spy. Unanichotamia akili. Mimi mwenyewe sitagundua. Wewe usinione hivi. Wewe mimi mwenyewe kuongelea vitu usivyovijua. Unajua hapa nataka nikupe story ya rafiki yangu mmoja anaitwa Sativa, ila wewe akili zako haziko sawa, sikusimulii.
Amna, wewe niambie kwa sababu moja, kwa sababu moja, watu wakitekwa ni aina ile ile ya kutekwa na urudishwaji ni ule ule.
Sikusimulii, sikusimulii. Sitaki hizo. Au umeng'ang'ania swala la kutekwa tekwa eh?
Yaani sinataka kujua hiyo kwamba kwa nini wanatekwa na hawajulikani.
Ujue nini? Labda sasa niko ukishajua.
Ah, nakuwa nimepata faida na mimi naweza nikajilinda.
Unaona ulivyokuwa mpumbavu sasa. Unaona ulivyokuwa mpumbavu. Na ndio maana sitaki kusema. Kwa sababu afadhali ingekuwa ukiambiwa watu gani wanafanya hivi, hiyo mifumo unaotumia. Si unanielewa? Ukisema nitafanya kitu fulani. Changamoto yetu sisi tunapenda storyteller. Yaani tusimuliwe toka mtu alichukuliwa, akatekwa, akanyongwa, akafa, akasimuliwa, akatoka, tuseme tu jamani, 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 jamani. Hatuchukui maamuzi. Ndio maana sitaki kumsimulia mtu kitu chochote. Kwanza mimi mambo hayo sitaki. Niache, nilikuwa nimelala. Usinigombanishe na watu tunaofahamiana bwana wewe.
Ah, lakini si komando,
Wewe nani komando? Mimi mpishi. Mimi mpishi. Mimi mpishi.
si wa jeshini.
Mpishi. Nje.
Nje.
Lakini mwanajeshi.
Hapana, mpishi. Sio mjeshi mimi.
Kwenye ukuta wa jeshi wanasema hairuhusiwi kufanya biashara yoyote eneo la jeshi. Wewe unafanya si mwanajeshi?
Sasa inategemea unajuana vipi na watu.
Ina maana mwanajeshi.
Hapana, mimi sio mwanajeshi. Niache nilale, sogea. Toka. Mike toka. Mike toka.
Basi tumalizie tu hapo.
Mike toka. Takushtaki. Mike hujui mimi nani mwenzio? Simu moja tu nikipiga unakaa ndani.
Sasa hapo ndo niko napata.
Bwana toka bwana, sitaki. Atoka.
Lakini
Toka. Nitakupiga bastola.
ona bana.